Kwa nini hawa waliopinga huku nyuma walivyopewa ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa dini? Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo wa sura hii tumeona kisa chake, ndio mwanzo wa dawa yake ya jahar, kudhihirisha, na watu wakatangaziwa kwamba bana, we dini ni hii, mfumo ni huu, tuishi hivi. Wakakataa waliokataa. Kwa nini wamekataa? Basi tu wao wameweka vipaumbele vyao. Kakataa kwa sababu zake. Aliyetaka kuwa bado abaki katika ulwa, kaona ufalme utamtoka. Aliyekuwa anataka bado aendelee na matamanio ya nafsi yake ajifarague, kaona ankifuata huku nitakuwa sizipate raha hizi. Kila mtu kwa lugha nyingine kaweka vipaumbele vyake. Tuchukulie mfano wa mtu mgonjwa yupo kitandani. Ukienda mgonjwa aliyekuwa kitandani, muulize jambo lolote, mfungulie, mwambie unataka jambo gani kwa sasa. Jambo la kwanza atalokutajia uzima. Sio kwamba analo hilo tu, ana mambo mengi, pengine anataka biashara, atataka nyumba, atataka hichi, atataka kile, atataka kile, mengi hapo. Lakini kwa sasa, kwa hali hii kubwa lao afya, uzima wangu. Na kila mmoja kati yetu sisi viumbe, kila mmoja na mipango yake katika kichwa chake, kaeka aulawiyat zake, kwamba mimi bwana mpango wangu 1, 2, 3. Mambo ambayo ukiangalia kwa jicho la kibinadamu ni muhimu, lakini kwa hakika kati ya vyote hivyo, ihtimamu zako zote za maisha yako hapa ulimwenguni, qadhiyatu din, qadhiyatu al-akhirah la ihda al-kubar, ndio kadhia pekee kubwa ambayo una wajibu wa kuishughulisha akili yako na nafsi yako, usitoke nje ya kadhia hizi. Ukipita hapa, sawa, ulitamani embe dodo, lakini ile iko mbali. Ukisogea mbele kidogo utalikuta tawi jingine kwenye njia. Itakuwa kazi yako upo kwenye njia, basi unapachua tu. Sawa, ulihitaji fenesi, lakini lile liko mbali, inabidi utoke, upoteze muda, utapotea kichochoroni, mwituni, njia utaikosa. Nenda mbele, pengine utalikuta fungu limepangwa. Sijui nafahamika hiyo mifano, lakini upo katika track unakwenda.